Hii sasa ishakuwa ni too much kwa ndugu yetu El Bugatti, El Buga, pia kwa familia yetu sisi ambaye ni ndugu yetu upande wa kikeni ambaye ni Zaylissa. Unajua mara kadhaa amekuwa mtu wa kuleta kesi nyumbani Zaylissa
Nani Zai? Kuhusu nini?
kuhusu ili sakata lao zima la yani kwamba chimbuko au chemchem ya mahusiano yao au ndoa yao, kwa maana kwamba ilikuwa kila baada ya siku kadhaa na kuja kutulalamikia, kila baada ya siku kadhaa hoja ziishi, kila baada ya siku kadhaa kwamba kuleta kesi, na tukiwa watu wa kuamulia hii kesi. Lakini mwisho wa siku leo kwamba imekuwa tukamwamshauri bana, kama imekuwa ni hivyo basi isiwe hoja ikawa nyingi sana, kwa sababu hata sisi tuna mambo yetu ya kufanya. Hakuna kitu chochote chenye mwanzo kikakosa mwisho. Kwa hiyo hii chukua fursa hii kwa mwisho, na ndio maana tukampa ushauri moja kwa moja Zai aombe talaka kwa yule bwana, na kweli ameomba talaka, na leo hii wameachana rasmi.
Kumbe nyie ndugu ndo ambao mlimwambia Zai adai talaka?
Unajua sio kwamba tulipenda au napenda kumshauri mtu kwamba dai talaka au sio kwamba namwamrisha, bali kutokana na zile kesi ambazo zisizoisha, kesi za kila siku. Hata ungekuwa ndugu yangu, kila siku mwanao anakuja nyumbani, bwana nimefanywa hichi kila siku, na mnaitana vikao kila siku, lazima kuna sehemu utasema ah, na mimi bwana nina mambo yangu nishachoka. Wewe kilichobaki na kuachia fanya mwenyewe maamuzi. Kwa ndio maamuzi aliyofanya kwenda kuomba talaka. Na kiukweli bwana, hii issue kwamba watu wanachukulia kipolepole kwamba hii issue kwamba imeanza siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Unaelewa maana siku nyingi? Siku nyingi sana. Kwa hiyo kama issue imechukua siku nyingi sana kiasi kwamba hata ule uvumilivu unaenda mpaka unafikia mwisho. Na ndio kitu ambacho kimefanyika kwa ndugu yetu Zai, uvumilivu umefika mwisho na tukamshauri dai talaka, kila mtu na hamsini zake.
Eh?
Yes. Na leo hii unaona kabisa kwamba wameachana, yeye yuko kwa amani na yule bwana yupo kwa amani. Na yule bwana sikufichi. Yaani ukiangalia kesi ambazo Zai alikuwa anasema, unaona kabisa kwamba huyu bwana sio mtu sahihi na sio muoaji.
Haji wewe.
Sio muoaji na sio mtu sahihi katika swala zima la ndoa. Yaani kwamba huyu bwana yani anachukulia kwamba kama ndoa yani kitu chepesi chepesi, hajui kwamba ndoa ni nusu ya dini, lakini yeye anachukulia kwamba ndoa ni kitu cha masihara. Na kwa sababu tu Uislamu unaruhusu pinde ndapo inapofikia too much katika ndoa, unaruhusiwa kumpa talaka mke wako kisheria, kwamba ukiona kabisa kwamba hapa sasa kumeshindikana, na yeye anaona kwamba si nitaoa mke mwingine bwana, nitaoa mke mwingine. Sasa wewe ndugu yangu utaoa oa wewe kila siku naoa huyu naoa huyu naoa huyu. Yaani maisha yako ya duniani unataka mpaka katika unaondoka duniani unaondoa 100. Haipendezi.
Lakini anakuambia kwamba amemwacha Zaylissa kwa sababu ya uchoyo, alikuwa anamnyima chakula mtoto wake. Yaani Zaylissa uchoyo ulizidi mpaka mtoto wa Haji Manara Bugatti mwenyewe anaitafuta hiyo riziki, anamnyima chakula.
Nakataa hilo, mimi nakataa. Yaani nikwambie kitu, katika ile familia jinsi walivyokuwa wanaishi, yaani leo hii swala la chakula si hoja, swala la chakula si tatizo. Yaani leo hii uniambie Zai amnyime mtoto wa Haji chakula, ndio hiyo hoja ya kuondoa kuvunjika? Sio kweli. Ile familia ilikuwa inaishi kitajiri sana. Mambo hayo wanayo watu mtaani, watu wa maisha ambayo maisha ya kawaida kabisa, kwamba unaona kabisa huyu kweli chakula kwake mtihani, mlo mara moja, mlo mara mbili. Lakini katika familia ile hakukuwa na shida ya chakula wala hakuna shida ya njaa, yani hakuna njaa njaa ya chakula. Hiyo hoja sio ya msingi. Ila uwe mkweli, kwa sababu yake sema hivyo na sisi tunayo kwetu hatusemi, umeelewa? Kwa sababu we huwezi ukala kuku na mayai yake.
Eh? Kwani kuna mtu anataka kula kuku na mayai yake?
Sasa ndugu mwandishi, usishtuke kuonyesha kwamba hili swala ndio utaka kula, yani nasema tu huwezi kula kuku na mayai yake.
Sasa ilikuwaje? Nani anataka kula kuku na mayai yake? Bugatti?
Na ndio maana nikasema kwamba yeye asiongee vitu ambavyo sababu sio hazina mashiko. Sisi tuna sababu zenye mashiko kilichopelekea mpaka hii ndoa kuvunjika.
Yaani wanaposema kile ambacho alikuwa alikisema Zai ya kwamba Bugatti kuna muda alikuwa anataka kumshikashika manyonyo au tunasema chuchu mtoto wa dada yake.
Kwa
Hizi na ukweli wote, kama alikuja likizo akawa anataka kumshikashika, mara anamtumia VF 50 50 vya shule.
Ndio kusema ndio hiyo kwamba kusema kwamba mtu ataka kula kuku na mayai yake.
Sasa ndugu yangu, usielewe hapo kitu gani? Yaani unataka ile mpaka mimi sasa nikuthibitishie au sio nikufafanulie, usichoelewe kitu gani? Na maanisha kwamba sisi wanaume tumejaa wingi wa tamaa. Wingi wa tamaa.
Wa tamaa.
Tamaa ya macho, tamaa ya kimoyo, tamaa ya kihisia. Kiukweli kwamba ukweli ulio wazi kwamba sisi wanaume tuna tamaa. We huwezi leo hii umeoa mke wako, mnapendana, unampenda. Yaani kisa tu kaja ndugu yake mzuri basi tamaa ishakuanza. Au kuja tu familia yake mzuri tamaa ishakuanza. Unataka kutumia pesa zako au cheo chako, umaarufu wako kwamba mimi nitafanya hiki na sina cha kuamulia. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba yeye asilete visingizio ambavyo havina mashiko na sio hoja za msingi. Sisi tukisema tuseme maovu yake aliyokuwa anamfanyia ndugu yetu na kila siku kesi haziishi, atakuwa yeye atapata aibu, yeye atapata fedheha, yeye nasema fedheha atapata yeye. Lakini ukweli kabisa kwamba yule bwana ana tamaa sana ya kifikra na kihisia, kitu ambacho kimepelekea leo hii mpaka ndugu yetu akamwambia bana, kama ishakuwa hivyo, hebu jengue.
Kumbe mambo yalikuwa magumu kiasi hicho, kwa mazito.
Mambo ni makubwa sana, nikianza kuelezea hapa watu wataona ndio ilivyokuwa hivi. Lakini ukweli kabisa kwamba yule bwana, niongee tu kwamba kwa kauli moja, sio muoaji, ndoa haiwezi. Nielewe mimi, yule ndugu yetu Haji, ndoa haiwezi, sio muoaji. Ukitaka nielezee mengi zaidi itakuwa sasa unaambia ukiongea weka maneno mengine akiba, naweka akiba, lakini umma uelewe tu kabisa kwamba yule bwana sio mtu sahihi, hakuwa mtu sahihi kwa ndugu yetu Zai.
Kwa alikuwa kwa Zai kwa kumtumia ama vipi? Kwa sababu ndoa ya mwaka mmoja tu.
Kwanza hata mwaka wenyewe umetimia, huo mwaka wenyewe ndio umefika, umeelewa? Kwa hiyo nakwambiaje kwamba yule bwana kitu ambacho yeye anaona kwamba kila anachokifanya sipo sahihi kwake, alafu alikuwa na sheria ambazo hata leo hii na mke wangu siwezi nikazitumia katika hizo sheria. Kuna ile tunasema kwamba sometimes unakuwa na mfumo dume katika familia yako au katika ndoa yako, inakuwa haipendezi. Sawa. Yule bwana nikianza kueleza kwamba alikuwa anayafanya nje ya carpet au ndani, umeelewa? Ni mambo makubwa ambayo ni aibu nikielezea hapa, ni fedheha ndugu yangu mwandishi, aibu.
Sikia ni mfanyakazi wa ndani. Ai.
Ndio nikasemaje, aibu.
House girl.
Unajua sisi watu wenye hekima, ndio maana nasema kwamba sisi watu wenye hekima hatuwezi tukaongea, lazima tuweke akiba ya maneno, lakini mwenye kuelewa aelewe kwamba yule bwana alikuwa sio mtu sahihi wa kuishi na ndugu yetu.
Mfanyakazi wa ndani. Mwamba kafagia. Shwa. Kwa hiyo nyie mlichangia kuambia ndugu yenu aondoke au umetalaka.
Kila siku nimefanyiwa hichi, kila siku bwana kumetokea hichi, kila siku kumetokea hichi. Hivyo utaamua kesi mpaka lini? Kila siku tumekuwa watu wa kuamua kesi, njooni tukae, njooni tukae, na sio leo.
Kuna watu wanakuambia alifuata hela. Hata Dulla Makabila akatoa nyimbo anakuambia ndugu yenu alifuata hela, hakumpenda Haji Manara. Kafuata hela kwa Haji. Kununuliwa gari kanunuliwa, umaarufu kapewa.
Sasa mbona hiyo hoja haina mashiko? Hebu nikwambie kitu kimoja. Kuna mwanamke yoyote ambaye anaenda kutoa posa kwa mwanaume kwamba bwana nimekuleta posa unioe, au mimi nataka unioe? Mwanaume ndo anaanza kufanya, anaenda kuposa. Haji ndo ameenda kuposa na kuoa yeye, mahali katoa yeye. Sasa utasemaje kwamba ndugu yetu sisi katoa yeye, alifuata pesa? Yaani kwamba yeye ndo alianza kumtongoza yule bwana, au yeye ndo katongozwa, au yeye ndo ndugu yetu Zai ndo yeye ndo aliooa au kakolewa yeye? Mbona hoja hazina mashiko? Huwezi ukasema kwamba Zai leo hii alifuata pesa kwa Haji, sio kweli. Kwanza Zai mwenyewe ana pesa
Kwa hiyo Zai alimpenda Haji.
sana, alimpenda sana, na hiyo yote kutokana kwamba yule bwana ulaghai wake kwamba akaonyesha mapenzi ya dhati kumpenda Zai, na yeye na ndio maana
Kwa hiyo wanasema kwamba Haji ndio alikuwa hampendi Zai, ila mwanamke alimpenda sana Haji.
sana alimpenda sana, alimpenda sana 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 sana.
Haji alikuwa mchezaji.
Naposema sana naomba unielewe, kuna kitu kimoja. Unajua watu wengi wamekalia kwamba mwanamke siku zote hana upendo wa dhati. Aidha atapenda vitu vyako au atapenda pesa zako. Lakini ukweli usiopingika, mwanamke unapokuwa unamapproach kwa mara ya kwanza, yani kumtongoza kwa lugha nyepesi, nyinyi vijana, inakuwa ni ngumu sana kukuelewa au kukuamini kwamba kweli unampenda. Ila bali kadri siku unavyozidi kwenda, vitendo na maneno yako na vitendo ndio upendo wa mwanamke jinsi unavyozidi kupanda kupanda, mwisho wa siku hata kama hapo mwanzo alikuwa akupendi, atakupenda kwa dhati. Kwa hiyo ajili ya mbali pesa, ajili ya pia mali alizokuwa nazo yule bwana, lakini kiukweli kwamba Zai pia alikuwa na upendo wa dhati kumpenda yule bwana, lakini yule bwana mwenyewe ndo kayabananga, nisiweze kusema hivyo, kayabananga. Na ndio maana asema kauli nyepesi kwamba yule bwana sio muuaji na sikufichi. Ukitaka kuamini hili ninachokisema, miezi miwili mingi yule bwana atakata tena ndoa. Ndio maana kwamba bwana kwamba yeye sio muuaji, ni mtu mchezeaji, ni mtu wa hovyo sana. Miezi miwili nyingi atatangaza ndoa mpya. Tupo hapa miezi miwili mingi,
Mtu mpya. Sasa sasa mwanaume unataka asioe, ataka kae hivi hivi bila mwanamke.
na ndio maana nikasema kwamba sio muoaji. Hivi leo hii ndani ya mwaka mmoja ushaoa ndoa tatu, ulisikia wapi? Kitu ambacho hakiwezekani.